Inasikitisha kwamba management ina vielelezo alafu haiwasilishi. Sasa hii hebu tujirekebishe. Kama tunafanya vizuri, tukusanye vielelezo, tupeleke. Kuwa na hoja nyingi sio sifa. Sifa tuzifute, ndiyo inakuwa jambo zuri. Lakini lingine, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, umetoa maelekezo hapa kwamba tuyafanyie kazi, lakini na mimi ningependa sana wenzangu kwenye halmashauri, na hili nalisema kila kwenye kikao kwamba mimi huwa sipendi vitu vinakuja kwenye kikao, mvilete kabla ya kikao, sababu mtu anadaiwa milioni 1, huyu kweli wa kusumbuliana naye kwenye mahakama kweli? Au ni kusubiri kwenye kikao kama hiko ambapo tunamdai mtu milioni 1, tumemfuatilia tumemkosa. Hivi vitu vingine ni vya aibu, hebu tuviepuke. Kwa hiyo tuandikieni, tuleteni, na tushafanya haya mambo. Mwenyekiti, kuna baadhi ya maeneo ilikuwa ni watumishi waliokuwa wamekaa na fedha za halmashauri, tuliwashughulikia kidogo na hela zote za halmashauri zilirudi, na sio halmashauri, ni halmashauri jirani tu hapo Shinyanga DC. Kwa hiyo hata hili linawezekana, lakini tuendelee pia kutoa wito kwa watumishi wetu wa serikali wanaokabidhiwa hizi post, maana mara nyingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanamsingizia shetani. Sio kweli, ni tamaa zao tu. Shetani hayupo wakati wa hizo fedha. Sasa ni kikubwa wakusanye fedha wapeleke kwenye akaunti yetu, waziwasilishe, wasikae nazo na tuwafuatilie, kwa sababu kwenye hili swala la ufuatiliaji limekuwa ni donda sugu. Kuna baadhi ya maeneo tumeshayaona, sisi tumepita kwenye baadhi ya kata, tuna mtendaji ana hela haendi kuzibenki. Kwa nini azibenki? Kwa nini afuatiliwi? Kwa hiyo tuwe tunawafuatilia watumishi wote ambao tumewakabidhi POS. Kama utaratibu ni kila wiki, tuone akaunti yetu inaendelea kujaa fedha. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hili ambalo limezungumzwa hapa la wazabuni. Na kiukweli kama alivyosemwa, kama ushahidi upo na nini, simweke hivyo vielelezo, hii hoja tuifute. Kwa sababu kama masuala ya matofali, miradi imeletewa fedha na nyie mnajua kabisa wazabuni hao hawapo, mmeanza kutekeleza. Maana huwezi kusema kwamba eti mpaka wale wazabuni wawe registered JIPSA ndio mwanze kutekeleza, wakati mmeambiwa mwezi mmoja muwe mmeshakamilisha madarasa. Sasa hoja hii, yani ukiangalia, ina uwezo wa kujibika haraka na kufutwa. Kwa sababu miradi hii lazima itekelezwe, tumepewa deadline. Lakini nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba tumehamasisha baadhi ya hao watu ambao wanafanya biashara hizi na wamejisajili JIPSA. Mimi mwenyewe nilichukua jukumu hilo la kuwaambia, na nashukuru Mungu tayari wameshakuwa registered. Kwa hiyo tuendelee kuwahamasisha hawa wanaofanya biashara hizi, na kama tungependa kuendelea nao kwenye kusupply materials kwenye halmashauri yetu, tuhamasishe wajisajili, na ni kitu kifupi tu. Na mimi niliwaambia watu wangu wa JIPSA, sitaki muweke bureaucracy kuzungusha zungusha mtu kujisajili. Wasaidieni kwa mujibu wa taratibu na sheria zetu, alafu wajisajili waendelee kufanya biashara kwenye wilaya yetu ya Shinyanga. Nafikiri tutakwenda vizuri. Lakini lingine ambalo limesemwa hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, la ukusanyaji wa service levy. Tumeona progress ni kubwa, na kiukweli mwenyekiti pamoja na waheshimiwa madiwani na timu nzima ya management tunawapongeza sana. Mmevuka malengo. Mmevuka malengo ya ukusanyaji wa mapato kulinganisha na mwaka jana. Nafikiri hii spirit iendelee, tusibweteke kwenye hichi tulichokusanya. Tuendelee na tukaze buti zaidi. Kwa wale ambao wasumbufu, hapa tumeambiwa kuna wadaiwa sugu sijui nini, orodhesheni, timu maalum iundwe ifuatilie hawa watu mguu kwa mguu, kila chumba, kila nini, walete hizi hela zisaidie kuhakikisha miradi yetu. Hizi fedha ambazo tunalia kwamba mapato ya ndani yawasaidie vikundi vyetu zionekane, lakini na kuna miradi mingine ambayo imelala kwenye halmashauri, kwenye kata zetu huko, iweze kufanyiwa kazi na yenyewe iweze kukamilisha. Lakini katika hili Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, niwapongeze sana halmashauri, tumeona 40% inakwenda vizuri, kila kata imepata mradi. Tuwapongeze sana halmashauri yetu ya manispaa na timu nzima ya halmashauri. Kwa hiyo kuna vingine ambavyo niseme kwamba ni muhimu sana kwenye utekelezaji wa miradi mbalimbali kuendelea kutunza documents na attachments zingine zinazohitajika.
Sio tu tunasubiri mpaka miradi ya Mwenge wa Uhuru sijui mpaka nini ndio mnaanza kukimbizana kutafuta documents. Ni muhimu wakati tunatekeleza manunuzi wapo, wakuu wa idara husika wapo. Hizi documents tuwe tunazitafuta kabla na tunazihakikisha kwamba tunakuwa nazo, sio mnakurupuka kama hivi kwa CAG mnakurupuka sasa kwanza kutafuta document iko wapi. Kwa hiyo ni matumaini yangu management mtafanyia kazi hayo maswala. Lakini pia Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, mimi niseme kwamba sisi tutaendelea kuwapa ushirikiano wakati wowote ambapo wanahitaji msaada wa serikali kuu, na tuko tayari kuhakikisha kwamba hoja hizi ndogo ndogo ziishe na zile kubwa ziishe kabisa ili tuanze mambo yetu vizuri.